Arusha.
Wananchi wa kijiji cha Kiwele wilayani Iringa wamewaomba wadau wa mazingira na ufugaji nyuki kuendelea kutoa elimu ya ufugaji nyuki ili waielewe kwa kina sekta hiyo na kujikwamua na umasikini. Wananchi hao wametoa ombi hilo mbele ya mkuu wa wilaya Iringa Richard Kasesela mara baada ya kukabidhiwa mizinga 150 kwa ajili ya ufugaji wa nyuki, ikiwa ni juhudi za kuwahamasisha kutumia misitu kwa kujiongezea kipato na kutunza mazingira. Irene Mwakalinga kutoka Iringa anaripoti zaidi.
Ombi la wananchi wa Kiwele limekuja baada ya kujionea manufaa ya ufugaji nyuki kwa mizinga ya kisasa, ambapo hivi sasa wamepunguza kwa kiasi kikubwa uharibifu wa mazingira na kuilinda rasilimali hiyo kwa kuwa wananufaika nayo.
Wananchi huko nyuma walikuwa wanalitambua, isipokuwa elimu haikutolewa. Nikiangalia huko nyuma ni kwamba mtu aliweza kuwa na mizinga ya asili ambayo haikumletea faida kubwa, lakini kwa sasa baada ya kupata elimu na hii mizinga ambayo inaletwa kisasa hii tayari inakuwa na kiwango kikubwa cha uvunaji wa asali.
Mizinga 150 imetolewa na shirika lisilo la kiserikali la timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo LEAD kwa msaada wa serikali ya Marekani baada ya kutoa mafunzo ya ufugaji nyuki kwa wananchi wa vijiji vinane vilivyopo kwenye mtandao wa jamii ya usimamizi wa misitu kanda ya Kitapilimwa Mjumikiki, kama afisa miradi wa LEAD Musa Mnasizu anavyoeleza.
Kutoa mizinga kwa wananchi ikiwa ni nyenzo mojawapo ya kupunguza umaskini, lakini pia na kuwaongezea wananchi uelewa wa namna ambavyo wao wanaweza kaja na njia mbadala. Sisi kama LEAD tulifikiria utoaji wa mizinga na kuwahusisha wananchi wetu kwenye mambo ya ufugaji nyuki, lakini ziko njia mbalimbali.
Mkuu wa wilaya Iringa Richard Kasesela amewashukuru LEAD kwa kuunga mkono juhudi za serikali za kuwawezesha wananchi kupambana na umaskini na kuahidi kusimamia watendaji ambao hawatatekeleza wajibu wao.
Lazima tuelimishe wananchi. Unapokuja hapa wewe usiwe mtu wa bla bla. Unaeleza wananchi taarifa, mapato, matumizi yawe wazi. Na mimi naomba watu wa LEAD, anayekunyima taarifa niambie, ataondoka siku hiyo.
Halmashauri kama halmashauri ina majukumu mengi ambayo haiwezi kuyamudu yote kwa wakati mmoja, lakini kwa ushirikiano huu ndio maana tunaamini elimu hii itasambaa kwenda mbali zaidi.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.